Matamko mengine hasa yanayotolewa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo yanatekelezwa na vyombo husika bila hata kuwa amri halali, kwa maana ya kutokutangazwa katika gazeti la serikali. Matamko mengine yana athari kubwa kwa wananchi. Toe tu mifano michache. Yako mengi mnayajua, lakini mifano michache. Waziri Mkuu aliwahi kuagiza kuwa pombe ya viroba isionekane kwenye mabaa ndani ya kipindi kifupi alichotoa, nadhani kilikuwa kama cha wiki mbili hivi. Waziri Mkuu anajua viroba vya Konyagi vinatengenezwa na kampuni halali ya hapa kwetu ya Konyagi, tena iko hapa hapa Dar es Salaam. Kulikuwa na ugumu gani kuiagiza kampuni hiyo isitengeneze viroba hivyo, badala yake unatoa amri isiyo rasmi ambayo imetoa hasara kubwa kwa wafanyabiashara halali walionunua pombe hiyo kihalali na waliolipa kodi ya serikali. Wako wafanyabiashara waliokamatwa na kutiwa ndani kana kwamba ni wahalifu, na yuko moja, hatujui labda wako wengine, lakini yuko moja wa Dodoma ambaye aliamua kujipiga risasi na kupoteza maisha kwa sababu ya toa maagizo ambayo kwa kweli hayana msingi wa kisheria. Nimewahi pia kumsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu akitoa agizo kuwa kuanzia sasa binti wa shule akipata mimba wazazi wake wote wawili watafungwa miaka 30 jela. Sijajua kama inatekelezwa, lakini ametamka. Mwanzilishi wa amri hizi za imla ni Mheshimiwa Rais mwenyewe, na sina hata haja ya kuyarudia, ila ajue tu ameyaambukiza matamshi haya ya imla katika ngazi nyingi za utawala wake, ngazi za chini. Tunashuhudia leo wakuu wa wilaya wanaweka watu ndani masaa 48 bila kufuata sheria hii inavyotaka. Wanaagiza mashamba ya watu yafyekwe bila kufuata sheria na matamko mengine mbalimbali. Hii yote ndio maana ninasema utawala bora sasa umekuwa bora utawala. Sisemei ya kwangu, maana nimekwisha yaeleza. Hali hii ya uongozi wa kiimla sasa imeanza kuikumba hata mhimili wa bunge. Mhimili wa bunge ndio wananchi tunategemea uwe mhimili wa mfano wa kujenga na kutetea demokrasia. Naona hali imeanza kubadilika kwa sababu kila mmoja anaanza kuiga, kudhani jinsi unavyoonyesha mabavu ndivyo unavyoonekana kiongozi bora. Sipendi kuingilia mambo ya bunge, lakini kama yana athari kwa umma hatuwezi kunyamaza. Mwishoni mwa kipindi cha bajeti mwaka huu, baada ya kupigiwa kura bajeti, nilimsikia kiongozi wa bunge akisema wale wabunge ambao hawakuipigia bajeti kura ya ndio hawatapata mgao wa bajeti katika majimbo yao, maana wameikataa bajeti. Nilidhani utani, lakini sasa kuna maeneo ambayo yako chini ya wapinzani, miradi ya maendeleo imeanza kuondolewa. Hii ni hali ya hatari sana. Hii ni kuua demokrasia. Na bunge likianza kuwa muuaji wa demokrasia, basi tumekwisha. Mimi najiuliza, tamko la Mheshimiwa Spika na hayo yanayotokea ni coincidence tu au alikuwa na maagizo kutoka muhimili mwingine, yaani utawala? Aidha kwa kesi ya wakina Mheshimiwa Halima Mdee na Esther Bulaya, nilimsikia Mheshimiwa Spika Job Ndugai akiongea kwa hasira sana na kusema waende kokote wanakotaka kwenda, lakini mwaka mzima hakanyagi mtu hapa ndani. Inawezekana taratibu za bunge sasa zimebadilika, lakini juavyo mimi Spika ni kiongozi wa bunge na maagizo anayoyatoa ni maamuzi ya bunge na sio ya kwake binafsi. Pili, muhimili wa mahakama ndio pekee wenye haki ya kutafsiri sheria.
Na hakuna muhimili mwingine ambao maamuzi yake hasa yale yanayoumiza mtu mwingine yakawa ndiyo ya mwisho. Ndio maana hata serikali ikikuumiza unaenda mahakamani. Kwa hiyo hata bunge likikuumiza unaenda mahakamani, kwa sababu mahakama kikatiba ndio imepewa uwezo wa kutafsiri sheria na kutoa maamuzi. Mahakama inao uwezo hata wa kuiambia bunge kuwa sheria mlioitunga ni mbovu, na bunge inabidi irejee sheria hiyo na kufanya marekebisho. Naomba bunge letu lisiingie kwenye mtego huu wa kudhani kutumia mabavu ndio kuonekana ushupavu wa uongozi. Utawala wa visasi. Kama nilivyoeleza, kuna mifano mbalimbali inayodhihirisha watu kusakamwa kwa sababu tu ya kuwa katika upinzani. Kusakamwa huko ni pamoja na kunyang'anywa baadhi ya haki au stahili wanazostahili, kunyang'anywa mali na mengineyo ambayo ni mabaya zaidi, na sitayasema kwa leo, lakini yakiendelea itafika siku nitayasema. Nataka tu nitahadharishe kuwa tukianza kujenga visasi hakuna atakayepona, au kama atapona basi inabidi aikimbie nchi mara tu baada ya kipindi chake cha uongozi. Kokote ambapo pana visasi hakuna anayebaki ndani ya ile nchi kama wewe ulikuwa mtawala mkubwa wa nchi. Hizi ngazi kubwa, lazima ukimbie nchi.